Wewe unafanya nini mchana wote huu kwa mamangu mdogo?
Hapa ni kwa mshirika mwenzangu.
Hapana, mamangu mdogo hayo mambo kashaacha zamani sana. Pia uwezo wako unaonekana ni mdogo sana, na nakupa onyo, ukirudia tena nitakufanya kitu kibaya sana.
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili mkubwa wa mambo, NAFSI MPYA, oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika.
Umelifanya jukumu langu kama nilivyokuagiza. Sawa, lakini bado hujamaliza. Kuna jukumu lingine unatakiwa ulifanye. Inatakiwa uibebe hiyo maiti ukaifukie makaburini, kisha ukaifukue baada ya siku 3 kutimia. Nahitaji watu wengi sana wa kunitumikia kwenye huu mji. Isitoshe, popote utakaposikia msiba, mtu amefariki, inatakiwa niletee taarifa mapema sana. Na mpango wa kukusanya maiti mji mzima huu, maana nina kazi nyingi sana ya kufanya kwenye huu mji kuliko ule mji niliotoka.
Na vipi kuhusu ile maiti, nitumie sanda ipi?
Tumia sanda nyeusi.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Hapa ndipo tatizo lilipomkuta mume wako, na hapa hapa tutamaliza hili jambo.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo.
Bado mume wako hayupo sawa, tuondokeni.
Aha. Mimi nafahamu kwamba Gift tayari ameshafariki. Sasa wewe ukiniambia kwamba ni Gift, alafu nakuona upo kwenye umbo la Bianca, nashindwa kutambua hapo. Hii imekaaje?
Si rahisi kwa mtu yoyote kuamini. Hizi ni kudra za Mwenyezi Mungu ameamua kuzionyesha.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe sikutarajia kama ningerudi duniani tena kwenye mwili wa dada yangu.
Sawa, kwa kuwa ndio umesema, sina budi kuamini, kwa sababu kitu choniambia hapa ni ngumu sana mtu wa kawaida kuamini. Lakini mimi kuna kitu nilikuwa nakifuatilia kwa wale watu wote waliodhulumu nafsi yako. Kuna baadhi tayari nishafahamu. Mimi nafikiri tuanzie hapo.
Kuhusu swala la watu waliodhulumu nafsi yangu, hao nimeshamalizana nao. Kilichobaki ni mimi na wewe kujua Bianca yuko wapi. Lakini kila nikizunguka zunguka mtaani, kuna watu wakiniona huwa wananikimbia. Nahisi wananifananisha na Bianca.
Ni akina nani hao?
Ni wageni machoni pangu. Na kuna mmoja napafahamu anapoishi, kwa sababu niliwahi kwenda na alinikimbia pia.
Mimi nafikiri tuanzie kwa huyo mtu.
Basi sawa.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.
Vipi, mali zako zitabaki salama?
Hii ni mahakama takatifu. Hakuna mtu yote anaweza kufika hapa bila kuwa na kesi. Kwa hiyo vipo salama.
Haya, sawa.
Bibie, jambo jambo.
Jambo afande.
Naona mambo yameenda vizuri, sawa? Na kuona unanawili. Si haba. Sasa bibie, leo na neema kidogo. Sawa? Leo nimekuja na jambo zuri. Hapa nilipo nimetoka Badifesi. Sawa? Nakuja mtaa Farasi kutafuta wewe bibie. Kwa sababu jambo lako lishafanikisha. Maana nimekutafuta mtandaoni, nimekuskani sana sijakuona. Inaonekana wewe hujulikani sana. Sasa bibie, pale kituoni pale kuna bwana mmoja ameletwa sasa hivi. Sawa? Sasa yule maelezo yake tuliyowachukua, inasemekana yule bwana hajui ndugu zake. Sawa? Hajui alipotoka. Sasa basi, nataka jambo moja. Kwa sababu mimi afande ni full package. Nikimwangalia vizuri, nilivyompima, nimemskani, nikajua kabisa yule ni mumeo. Sasa hivi nina ushahidi wa kutosha, yule ni mumeo. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi tutaenda kituoni, mimi na wewe, mguu kwa mguu, sawa? Mguu ba, mguu be, tutaenda kituoni, sawa?
Sawa.
Hi? Wewe
Tulia. Tulia. Na ndio maana kama unakumbuka siku ile nilikwambia twende nyumbani. Shida yangu ujue tatizo linalosumbua ndugu yangu.
Kipete, imekuwaje? Eh? Sasa Kipete, si ndio yule mwanamke yule kile kiposongo changu nilikuwa nakifuatilia kile?
Sikia jana. Huu sio yule ambaye tunakutana naye.
Hmm?
Ndio.
Wewe ndo huyu huyu. Mimi kashakula vyangu ujue. Eh? Kashakula. Mimi namjua vizuri huyu. Na usitaki kuniambia kwamba wako mapacha. Kwa sababu gauni hii naijua vizuri. Sio kama unanielewa Kipete. Kipete mimi usinichanganye ujue.
Hivyo unamjua mume wangu kweli wewe?
Ah, bibie. Maafande sisi tuna saikolojia kubwa sana. Sawa? Kwanza mimi ni full package. Nasomea kila kitu. Sawa? Kwa hiyo tambua tu nilivyomuona yule mtu, nikajua kabisa yule ni mumeo. Sawa?
Nina uhakika 100% yule ni mumeo. Kwa hiyo hapo hamna shida yoyote. Wewe usio na wasiwasi. Fanya mazingira yetu bwana, mafuta kidogo yajae. Mama Abedi hana baya.
Unamuona huyu?
Nani? Hi, we nani? Kwanza nataka nikujue, we ndo wale wale au ndo gengeng? Amchelewi nyie.
Huyu hapa ndo mume wangu.
Huyu ndo mume wako?
Mwenyewe hapo ndo sielewi, ila nisikilize. Kama unakumbuka kuna kipindi nilikuwa nakwambia kuna msichana mimi namkubali sana. Beki tatu. Si ndio? Kule mtaa wa Uzunguni ndio huyo hapo sasa, anaitwa Bianca. Huyu dada nilikuwa namkubali. Sasa katika harakati kuna siku nilipewa kazi.
Kipete. Kwa hiyo wewe ndio umeua?
Hapana, sijaua. Hiyo kazi ilikuwa kumfikia mtu ambaye ameshafariki. Sasa kwenye kuangalia ni huyu dada. Na mimi ukicheki nilikuwa namtaka, sijapoteza muda. Leo nikatumia fursa hiyo hiyo, chukua nikampeleka ndani ghetto, natoka naye.
Eh? Ah. Ah! Awe Kipete una roho mbaya. Oya, mimi na memko yangu yote, mimi siwezi kutembea na maiti. Unajua una roho mbaya mwanangu. Wewe una roho mbaya wewe. Hi? Ah.
Sasa nashangaa unavyoniambia umemuona huko. Siku zote nimekupa kazi ulishindwa. Huyu hapa ndo mume wangu nimemuona.
Jambo hamna hapa. Nilijua tu maputo anaelea.
Kwa heri.
Ah, mama we. Yaani naona kabisa leo mimi nimejambia maji. Naona kabisa nimejambia maji mimi leo. Afande Saluti nimejambia maji. Jambo lishakuwa gumu. Ah, yule naye kamtoa wapi? Au ndo wale wale wanatoka huku wanaenda huku mara gengeng mara nini sijui. Ah. Maputo leo. Leo Maputo. Wachawi ndo wale wachawi wenyewe wale. Sio official kabisa. Shakosa mazingira sasa. Maokoto nimekosa. Ah. Yaani leo hii safari ishakuwa ngumu sasa.
Usijui mfanyaje? Umeelewa sio? Yaani kutembea na maiti.
Nisikilize. Wewe ni rafiki yangu. Naomba nisaidie katika hili.
Haya, nisikilize. Hata mimi kukukubalia maana yake nia yangu ni kukusaidia. Na ndio maana nikakubali uitoe maiti kwani kwa sababu babako anaingia pale, sijui nani mgeni gani umesema tumlete hapa ili tukamfukie, sijui kumtupa. Unaelewa sio? Nisikilize Kipete. Kikiingia kiza tu hapa, hii ngoma tunaitoa. Kwa sababu mwenyewe na memko yangu naweza nikapita pita huko nikamata kiposongo, nataka nije nacho hapa nijilie vyangu. Umeona bwana? Mimi sio mtu wa kula maiti bwana.
Sawa kaka, mimi kuna kitu ambacho nachokihitaji. Ila kingine Jalala, naomba ile swali iwe siri.
Mimi sio mjinga kama unavyofikiria wewe. Vipi wewe?
Alafu wewe unaonekana ni mgeni na uchawi wako sio wa kutisha.
Wewe unanifahamu mimi?
Ndio nakufahamu. Kitakutokea kama kilichomtokea Mungu.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Kibeku! Kibeku! Kibeku!
Naam mkuu.
Muda wote huu mimi naita ulikuwa usikii?
Kuna maiti nilikuwa naishonea sanda yake.
Kuna kazi nataka nikupe na inatakiwa uifanye sasa hivi.
Niko tayari mkolongo.
Ona huyo?
Nimeiona.
Nahitaji umfuatilie mara moja na upajue nyumbani kwake anapoishi wapi. Kazi yangu nahitaji ifanyike sasa hivi.
Basi sawa Mkolongwa.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, oh na. Tulia. Na ndio maana mimi nilikuwa nakwambia yule sio.
Wewe ndo yeye yule yule, sio vipi? Mbona gauni ile ile eh?
Hicho mimi ndio kinachonichanganya. Hapo kuna kitu kimefanyika.
Kichwa changu kuna vitu vinakumbuka kabisa. Nisikilize. Hem, tumfuatilie kwanza.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko.
Mkolongwa, kazi ulionipa nimeifanya kama ulivyoniagiza. Jukumu limebaki kwako wewe tu.
Samahani. Wewe. Mambo.
Poa.
I see. Unajua mtoto ni mzuri eh? Mwenyewe umevaa ka t-shirt kako keupe, umevaa na kaicho kasuruali kako kama kana manyoya manyoya, umedamshi.
Asante.
Unajua nisikufiche, nimekutana na wasichana wengi wazuri huko, lakini wewe kidogo uko tofauti. Eh? Yaani uko tofauti, yani kitoto kizuri kama kimalaika hivi.
Asante jamani.
Na ulichopatia sasa umefanya vinywele vyako kama umevilaza hivi, yani basi kwa kweli yani Bana, sasa sikiliza, tusiyafanye mambo yakawa mengi. Mimi nimekuelewa, wewe unasemaje?
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, oh na. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika.
Karibu.
Asante. Nyumbani kwako kuna kiumbe na inaonekana kabisa dhahiri shahiri hicho kiumbe kinataka kukwamisha juhudi zangu. Nimekuja tu kukwambia.
Kuna kiumbe?
Unamfahamu vizuri tu. Leo Sijaja kwa ajili ya ubaya. Mwambie aache kunifuatilia. Kwanza ni mtoto mdogo ambaye naweza hata nikamzaa. Hichi anachokifanya takuja kusababisha ili eneo hili lifungwe turubai mara moja. Anijui ninapotoka, anijui nilipo na anijui ninapokwenda.
Mimi sina neno, nakusikiliza.
Hamna shida. Basi sasa kwa sababu nipo na hiki kitoto hiki nakipeleka nyumbani, alafu mimi nitakupigia simu ili kama vipi tukajipigia mipasi yetu.
Sawa, ni mtoto wako kwani?
Ah, mimi hata mtoto sina. Niandikie hapo. Haya. Mimi nitakupigia simu.
Haya, haina shida.
Haya, poa. Poa. Ah, bye.
Mimi sio mtu wa kufanyia masiara hata kidogo. Kwanza umepata bahati, nimekuja kutoa onyo kabla ya kufanya vitendo.
Samahani babangu, sijakuelewa mpaka sasa hivi unamaanisha nini?
Nikitia mguu wangu tena hapa mara ya pili, kama sio kufunga turubai, basi atakuwa mengine makubwa dhidi ya turubai. Tena mwambie kabisa usisahau, mimi ndo naitwa Mkolongwa, usilisahau hilo jina.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Sasa hizi mzee wangu. Ah, samahani, nilikuwa naomba kwenda chooni.
Nafsi mpya oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh, ona.